Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Katibu Mkuu Wizara ya Madini Mhandisi Yahya Ismail Samamba ameweka wazi msimamo wa serikali kufuatia mgomo wa wanunuzi wa madini ya dhahabu katika soko la dhahabu mkoani Geita. Mgomo huo uliibuka kutokana na malalamiko ya wanunuzi hao wakipinga agizo la kuwalazimisha kuuza asilimia 20 ya dhahabu wanayonunua kwa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Akizungumza, Mhandisi Samamba ameeleza kuwa serikali imejipanga kuhakikisha kuwa ununuzi wa dhahabu unafanyika kwa uwazi na haki kwa maslahi ya taifa. Amefafanua kuwa hatua ya Benki Kuu kununua asilimia 20 ya dhahabu inatokana na sheria sura ya 123 na ni kwa mujibu wa sheria hiyo. Aidha, Mhandisi Samamba alisisitiza kuwa kama kuna changamoto katika utekelezaji wa sheria hiyo, serikali ipo tayari kushirikiana na wadau ili kutafuta suluhisho la kudumu. Hata hivyo, amebainisha kuwa uuzaji wa dhahabu kwa Benki Kuu ni muhimu kwa usalama wa uchumi wa nchi, hivyo utekelezaji wa agizo hilo lazima uzingatie sheria na kanuni zilizowekwa. Serikali imekuwa ikifanya juhudi za kuongeza uwazi na usimamizi bora wa sekta ya madini, ikiwemo kuanzisha masoko ya madini nchini kote, hatua ambayo imeongeza mapato ya serikali kupitia sekta hiyo. Mgomo wa wafanyabiashara wa dhahabu mkoani Geita unaendelea kufuatiliwa huku serikali ikijiandaa kukutana na wanunuzi hao Oktoba 4 mwaka huu 2024 mkoani Dodoma. Mkutano huo unalenga kusikiliza changamoto zao na kuhakikisha wanapata ufumbuzi wa masuala yao kwa maslahi ya pande zote. MOHAB TV Dodoma.